Kuku.
Kuku.
He?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa taala.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa uhai na kuweza kufika siku hii ya leo, siku ambayo wengi wao walipenda iwafikie na wengine imewafikia katika mahospitali. Kiukweli sisi ambao tumefika wazima ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa pamoja tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Leo tumeanza kufunga swaumu shahri Ramadhan na Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha kufunga sisi.
Samahani Sheikh. Leo tunafunga shari Ramadhani.
Naam.
Sasa kama kuna shari kwenye Ramadhani kuna haja gani ya kufunga jamani?
Hapana. La mushahata fil istilahi baada fahmi almana. Hakuna sababu ya kugombania misamiati ikiwa lengo linajulikana. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, na katika kulilemba jina tunasema ni saumu shahri Ramadhan, si ndio Waislamu?
Naam, naam.
Na
Labda mimi mbumbumbu sijui kitu. Haya twende Sheikh, nitakukubali hivyo hivyo tu, nitafanyaje?
Mimi nafikiri huu ni mwezi wa kufanya toba, ni mwezi wa kutubia, na Waislamu wote ni lazima tufunge, kwa sababu hata hadithi inasema sumu taswihu, fungeni mpate afya.
Wewe funga gani inatoa afya? Kuna watu wanafunga mwezi ukiisha anakuambia kama namba moja. Yaani nyuma atikisiki mbele atikishiki. Mwembamba, kuna afya gani pale? Tuna pia na imani maneno jamani mashehe hayo. Wewe tuambie sisi tufunge tu, sio kwamba tunapata afya kwenye kufunga wewe. Mtu hujakula kutoka asubuhi ule jioni upate afya kutoka wapi? Hata matunda hujaweka hujabonyoa, mambo ya nini vitamini?
Kuna watu mwaka jana hamkufunga kabisa, japo huenda mkawa mnaamini mlifunga, lakini saumu zenu zilikuwa ni batili.
Samahani ustaz. Mbona kwenye hii topic kama vile unaniangalia mimi tu peke yangu? Yaani umeniconvince mimi tu peke yangu.
Sasa kuna kitu gani usichokielewa hapo? Si wewe ndio usiyefunga?
Wewe bwana, nani kakwambia uongee? Kwa sababu gani? Wewe wakati unaongea hapo mimi sijakuingilia hata kidogo. Sasa nani kakwambia uongee?
Kwa sababu nakujua na ndio maana nakuzungumzia. Haujawahi kufunga. Haujawahi kufunga bwana mkubwa. Kila siku ya Mungu unakula, unajiendekeza umri huo.
Shekhe Official, tabia yako naijua. Mwaka jana ulikuwa unatoka unabadilisha wanawake.
Wewe una ushahidi gani?
Nilikuwa nakuona.
Aya, sawa kama uliniona. Family life. Hapa imekujaje kujaje hii mada wakati tunaongelea katika swala la kufunga na wewe ni ustazi mzima?
Lengo langu kile ulichokuwa ukikifanya mwaka jana, basi mwaka huu kisijirudie, ili somo yako iweze kufika salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe bwana mkubwa, kabla Ramadhani haijaingia ulikuwa unakunywa pombe, hali ya kuwa pombe Mwenyezi Mungu ameikataza, ameiharamisha. Ni haramu kwa Muislamu kuikaribia ama kuinywa pombe. Sasa vitu hivyo havifai, si tu katika Ramadhani, hata siku za kawaida si vyema kwa Muislamu. Allah hapendi Muislamu anywe pombe.
Yaani labda kwenye shughuli. Umeelewa vizuri, labda watu wanaoana unaweza kugusa kidogo pombe ukanywa kidogo kutoa aibu kwenye kucheza kwenye ule mziki. Kidogo.
Sheikh Chumvi, hapana,
Hapana hiyo eh. Hairuhusiwi kabisa hata kwenye shughuli kunywa pombe.
hairuhusiwi.
Sasa mbona watu wanalewa kwenye mashughuli jamani? Au ndo watu walijaga shughuli zetu baada ya shughuli kuendelea mtu anamwaga na matope. Yaani shughuli ya birthday lakini mtu anaoga tope. Basi anakuwa amelewa wale. Pombe sio nzuri. Usinywe.
labda tu nikutoe hofu shehe, sawa eh? Nikutoe hofu tu. Mimi bwana, swala la pombe nimeacha. Na mimi nimetia nazili kabisa kutoka moyoni mwangu. Eh bwana, kwenye uvungu wa moyo wangu, in my heart. Eh bwana, nimetia nazili kabisa, yani mwaka huu lazima nifunge.
Lazima nifunge baba, nisipofunga nitafunga hata mlango, lakini lazima nifunge mwaka huu.
Basi Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia hiyo hiyo, njia iliyo sahihi.
Marhaba, marhaba. Yaani Mwenyezi Mungu ataniongoza kwenye njia iliyonyooka, eh bwana, na asiponiongoza kwenye njia iliyonyooka ataniongoza hata kwenye njia nyepesi, njia ya goba. Maana njia ya goba nayo nyepesi.
Pombe haijamtoka wewe jana eh.
Na
Inaonekana kalewa. Wewe njia ya goba wewe, Mungu atakuelekeza njia ya goba wewe hujui au?
Chumvi, una tatizo moja.
Shehe. Yupo mke wangu hapa. Tafuta muda utaniambia peke yetu wawili, haina shida, usinizalilishe bwana. Heshima, heshima kwanza.
Ustazi, samahani. Wewe umefunga saumu Ramadhani, swadakta kabisa na imenyooka. Tunaomba uongee alichokiongea huyo bila kufika.
Rabeka, Rabeka.
Chumvi, hutakiwi kuwa mchoyo katika mwezi huu wa Ramadhani,
Sawa kabisa. Umo umo. Umo umo. Hiyo kauli ndio nilikuwa nataka nisubiri kwa hamu. Kweli, wewe bwana mkubwa mchoyo.
Baba, na mimi nakuunga mkojo, eti mkojo, nakuunga mkono kabisa. Eh bwana, nakuunga mkono, huyu mchoyo kweli.
kwa sababu hata maswahaba huu ndio mwezi walikuwa wanajituma kutoa kwa Waislamu wenzao.
Shehe, yule anafanya nijua sana. Sana, anajifanya anijua sana. Na hiyo yote kwa sababu tumepanga nyumba moja. Wewe unaposema swadakta unanijua vizuri mimi wewe. Ndio.
Wewe utoaji bwana.
Nimekunyima kitu gani mpaka nawe unasema mimi mchoyo?
Ah, usinikazie mimi macho bwana. Kwani mimi ndio naongea? Kaongea ustazi.
Unamweza?
Hi? Yaani wewe mchana kwa upe utoki.
Na namweza vizuri tu.
Puta.
Mimi unaniweza wewe?
Puta. Puta.
Nimevuta. Sasa tu
Sasa kwa wazo wangu, wazo subhanahu wa ta'ala. Namuonyesha mimi namjua. Mimi
Haifai katika Uislamu.
nimecheza mashuati. Waulize wanaonijua.
Ah, hebu ustazi mwachie kidogo tu. Hii kidogo tu.
Mbona kajaa kwenye kuna hali jamani muone.
Namtamani huyo.
Wewe utapigwa.
Mnanigombelezea.
Haifai kupigana. Nimalizie kwamba inabidi tufuturu kwa pamoja, kwa sababu sisi sasa hivi ni ndugu. Kwa hiyo sasa hivi iftari tutakuwa wote tunachanga. Mke wangu anatoa iftari, bwana hapo natoa na mkeo anatoa, tunafuturu wote kwa pamoja kwa sababu tayari sisi ni ndugu. Nafikiri tayari adhana inaadhiniwa, hivyo tuelekee msikitini kwa sababu bila swala hakuna funga.
Kabla msikitini kwanza kuna kitu nimekizungumza hapo shekhe. Kile nikijaribu kukifikiria katika mara mbili mbili kichwani kwangu katika hali ya mashauri ya kichwa changu naona kama umeropoka. Hilo swala futari useme mke wangu mimi apike futari aweke hapa mbele tufuturu wote kwa pamoja, inategemeana. Haya, mke wangu mimi labda kapika futari labda ya makange. Alafu mke wako wewe kapika mihogo ya kuchemsha, tunachanga vipi hapa? Angalia uzito hapo, makange na mihogo ya kuchemsha, uzito wake. Wewe mwenyewe pima mwenyewe tu kama kwa una imani ya dini, pima mwenyewe kabla sijazungumza. Hapo inawezekana vipi?
Hapo ndo tunarudi pale pale kwenye swala la uchoyo. We mchoyo, acha uchoyo, punguza uchoyo. Eh bwana, watu wanatoa mimba, sembuse swadaka. Toa hata swadaka kidogo. Eh bwana, eh? Acha uchoyo. Mbona mpangaji mwenzetu hapa eh bwana? Huyu mama yuko single na sio mchoyo, miaka nenda miaka rudi. Sio mchoyo kabisa, sio mchoyo mama, sio mchoyo. Aku, sio mchoyo.
Mume wangu sio mchoyo kivipi?
Eh? We, mdomo koma. Nimepitiwa.
Mjibu, mjinga nini wewe? Unasema sio mchoyo kivipi? Yaani wewe mtoto yule pale yuko vile alivyo alivyo vile. Unasema sio mchoyo, wewe anakugaga nini?
Nashindwa kushangaa, mdomo koma.
Sheikh Chumvi, tuelekee msikitini.
Twende msikitini inshallah.
Na ndugu yangu mimi nimekuita hapa nia na mazumuni.
Ndio.
Nikwambie tu kweli, mimi nyumba ishanishinda. Nataka nihame.
Ah, unataka uhame ili iweje? Ah, ili iweje unataka kuhama? Mbona sikuelewi? Unataka kuhama ili iweje?
Issue ni kwamba huyu mwenye nyumba hii, mwenye kumiliki nyumba ni ustazi, na nyumba yenyewe kailisi tu bangalo ile. Ila sasa cha ajabu siku hizi mwana tupekenywa pekenywa kama vile anataka kutulisi na sisi. Kwenye kikao leo katuita vizuri na kaanza kusema mada nzuri ya kuhusu mfungo. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kupekenywa siri za kambi?
Hilo la kweli, hilo la kweli kabisa, kwa sababu huyo ustazi huyu baba, mimi nimemzumu, nikamchungulia, nikamwangalia, nikamdekelea, nimemchabo, nikaona hata huyu jamaa nimegundua kitu. Huyu akai na neno, akai na neno kabisa, akai na neno augue ugonjwa wa kuguna. Kila saa atamwambia hata jirani yake au ndugu yake wa karibu au aite kikao kama vile awaambie watu, akai na neno huyu.
Ana kaba.
Umeona? Sasa huyu baba mimi mwenyewe pale nimemstiri, Nimemstili kweli kweli kwa maneno yake. Nimemstili nikasema hata nimevumilia. Nimechoka. Nitaka nimpe pale pale, ni pale pale nitaka nimpe vitasa yule angefloti, lakini nikaona hata kuna serikali. Hata nikafiz kidogo, au sio? Nikanyuti. Bwana, mimi swala la pombe, mimi ninavyokuambia baba, swala la pombe sio kwamba nimeacha. Nimegailisha kidogo, nimesimama kwa muda, lakini wakati nimesimama juzi kwenye kona yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mamuza kaniita, njoo njoo, nikasema
Mwezi mwema toka kwa Manani, toka kwa Manani, toka kwa Manani. Imeandikwa vitabuni, vitabuni kuja kwa wahubiri. Ukishindwa kufunga, tafuta kombe la maji, fungulia. Ukishindwa kufunga. Tokwanza saa 8 mpaka uipate saa 12 inahitajika moyo wa imani kweli kweli hapa. Masaa 4 kama saa 70 aliyobaki ya Mungu. Hii mwana kulifaendi mwana kuligeti. Nichokitafuta hapa naona nakipata sasa, imani inanishinda. Zika barabara sema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kombe la maji baridi hiyo. Lakini kuipata sasa kwa muda ndio imani ishanivunjika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Muislam shekhe, mbona unatokea nyuma nyuma? Ah, shekhe, mbona unatokea nyuma nyuma? Yaani ulikuwa unanichunguza au ulikuwa unafanya nini? Naweza sijakuelewa.
Mimi nilikuwa nimetoka katika safari zangu, lakini cha ajabu nafika hapa na kuona unahuzunika. Imani inakutoka katika funga yako. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini uhuzunike wakati Mwenyezi Mungu anasema wala tahzanu, wala msihuzunike.
Huu sio ungwana. Je, huu ni ungwana? La hasha, huu si ungwana. Mamuta ananiita Mamuza hapo, ananiita njoo njoo, alafu ananilingishia bwana, ananilingishia piwa cha piwa.
Kichupa cha nini?
Leo yani ilikuwa ile kila nikimkataa ananiita, alafu ananilingishia kichupa, njoo njoo.
We ustazi akija hapa.
Nikasema hata bwana, hata Mamuza ananiambia kaboresha kwelikweli kwenye piwa zake, kaeka wifi. Bwana, kuna gypsum, tiles, bwana, singbodi ndani. Nikasema hata na mimi nikionje, nimekionja. We, tamu. Kikaa kidogo napiga.
We umekunywa mwezi huu mtukufu kabisa.
Kwa mbali
Na hapo umekunywa.
mchanganyiko.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Mamuza anakutaka. Bwana, kaniambia yule kijana unaokaa naye pale, bwana, nimemisi, yani mambo yale vilavi yale Valentine Day yale, bwana, naomba namba yake. Nikamwambia hata mpaka niongee naye mwenyewe. Mamuza yule anataka namba yako.
Anataka mimi.
Anakutaka.
Haraka wapi?
We umefunga wewe.
Nimefunga ndio, haraka wapi? Wewe nitajie bwana. Hebu tupigie kufunga hebu achana nayo. Na mbona unakuwa kama vile ustazi?
Kule kule ubanda. Kwa hiyo unamtaka.
Yesu ndo kanitaka mimi.
Astaghfirullah lazim.
Sasa
Astaghfirullah lazim, kwani wewe mwenda azimu.
kuna mambo gani kujibiana?
Astaghfirullah lazim.
Wewe nipeleke bwana.
Wewe mwezi mtukufu.
Nipeleke dhambi unapata mara moja tu twende.
We kweli
Twende. Mungu kwanza anakuangalia kusamehe kwa kuwa
utanunulia basi kidogo na mimi nikaonje.
sina hapo upo nayo.
Naongezea na boost. Marhaba. Swadida twende.
Shekhe, nimesema hivi, sihuzuniki. Kinachoniuma muda unakwenda, alafu una misi, yani unasimama wenyewe. Kwa sababu kutoka saa 6 mpaka sasa hivi yani ilikuwa muda kufika saa 12, lakini katikati hapa saa yakagoma. Haja kwenda mbele, imefika saa 8 tu amefanya kimya. Kila nikiangalia sekunde zile dakika ziendi pale pale. Alafu unaona kabisa utumbo unavosheki. Haki ya Mungu, kama ungekuwa unasheki wewe utumbo huu, wewe mwenyewe ungefungulia. Haki ya Mungu tena.
Sasa ndiyo haitakiwi kwa Muislamu kutokwa na imani. Kisa kidogo. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi zake, man swama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani yake na kutegemea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya wakati uliopita na wakati unaokuja. Hautaki kuwa miongoni mwa watu hao?
Yaani nataka, mnielewa shehe? Nataka ndo maana nimeweza kuvumilia kutoka asubuhi ya saa 1 mpaka muda huu. Imepita mabanda kibao ya chipsi. Kuna watu hawana imani za kufunga, wananunua chipsi sasa hivi mchana kwa upe, mtu ananunua chipsi na kuku. Chipsi yai, anakuambia ntilie na nini na tomato. Ntilie sio na chili.
Alafu kuna ile pale nyingine nzito nzito, ile pale nzito nzito sio nini ile. Na kuna kachumbari za kabichi. Mtu anaweka zote juu juu zile pale. Alafu mtu anapita mbele ya macho yako, mtu anafanya kama vile hakuoni, anapita hivi. Alafu harufu ya chips unaijua. Nimevumilia mpaka muda huu.
Mamuuza, eh bwana, yule mtu ulioniambia unataka namba yake, nimekuletea titi for tati, eh bwana, titi for tati, mmalizane wenyewe. Eh bwana, yule mpangaji uliokuwa unamtaka ndo huyu.
Sio huyu nilikwambia mkaka mrefu hivi wa Kipemba. Sasa unaniletea huyu, huyu ndo mrefu, ndo Mpemba huyu.
Mama, hebu samahani kwanza. Wewe huyu umemwagiza kitu gani na kaenda kufanya kitu gani?
Nilimwambia niletee mkaka mrefu wa Kipemba. Sasa anakuleta wewe hapo ndo mrefu, wakati mwenyewe mfupi na sio Mpemba.
Chupa imedondoka na chai.
Mama, sikiliza. Wewe labda utakuwa umekosea tu. Huyu mwenzako ulimwagiza Mpemba, kaja kuniita Mpemba mimi. Mimi mama, mimi Mpemba haswa. Nilivyozaliwa na mama yangu nilikuwa mdogo akanihadisia. Nilikuwa nina nywele za singa singa mpaka huku. Nilikuwa natumia kusuka mimi ndo ninyoe. Sasa wewe upemba huu.
Wewe usijitie upemba, una upemba wowote baba, eh bwana, usijitie urefu, una urefu wowote wewe, mtu nusu, una hata urefu wala upemba, sawa? Hapo nimekosea, eh bwana.
Wewe Mwakatobe, naomba ukaushe jamaa kimya kabisa, be quiet.
Mimi nitakosa piwa.
Wewe umemkurupua kule, alafu kumbe huyu anamtaka Mpemba. Alafu mimi hapa najitetea na mimi nipate changu doo, wewe unaanza kuharibu. Unaharibu mara ya pili. Kausha. Umesikia? Wewe nikubalie mimi. Ukinikubalia mimi, kama unataka watoto wa Kipemba watapatikana. Mimi mwenyewe Mpemba na mrefu vile.
Una upemba wowote baba, una upemba. Mama nitakufanyia mpango yule bwana, nitamleta. Una upemba baba.
Ah, kwa hiyo unafukuzia kichupa cha piwa.
Ukiona nimekaa hapa ujue navumilia vingi kwenye nafsi. Kwa sababu kutaka tu pepo hiyo ya Firdaus kesho amliki yama. Nishachoka maisha ya bongo hapa.
Ehe, sasa ndo unatakiwa kuwa na imani, hautakiwi kuwa na roho ya tamaa. Ndio maana tunaambiwa kwamba kufunga inabidi uwe na imani thabiti. Sasa kama unataka kuwa na imani, hautakiwi kuwa unakaa unahuzunika huzunika, unalalamika. Hapana, haitakiwi shekhe wangu.
Sawa. Masheha mawa yajifaga wamefunga na mikanzu yao mirefu. Kumbe wanakuwa wanatafuta chochoro hao. Na maji yao ya kandoo utasikia wanafyonza kama juisi. Wanakunywa kijaba, nasikia wewe dini ndo kila kitu. Swali funga, kumbe wenyewe wanafiki waongo. We mtu umechangamka namna hiyo unatangaza dini, una famasi yala nini wewe? Wewe saumu unaweza kumuelekeza mwenzako maneno marefu kama hayo. Si kula kule tukashakula hiyo. Nitafute sehemu yoyote nichukue maji yangu ya kandola hata shilingi 100 hapo telea mbali bwana wewe, tutaenda kujua nao huko kesho bwana. Ah, tunaomba lazi tu, Mungu nisamehe, si basi. Nafikiri Mungu anashindwa kunisamehe mtu akishakuwa nini? Na huko mbinguni naenda kumwomba msamaha, Mungu nisamehe mimi amenitoka tu yale. Sina stabala wajada na minyoo vidonda vya tumbo. Maji ya kandola na usiku.
Haujatathmini muda wangu niliotokea kule mpaka kuja hapa. Alafu hujatathmini jinsi ninavyohangaika hapa kubembeleza endo ili anikubali. Yaani bado usamini tu, unazingatia kichupa cha piwa. Basi mama, tufanye kitu kimoja. Uzingatie hata maadili ya Kiislamu. Wewe unajua kama huu mwezi mtukufu. Haya, unatoka hapo unamtuma huyu anaenda kupanganyanga panganyanga kule. Anamleta mtu, alafu umempa kichupa cha chua. Mwisho wa siku anafanya nini? Kwa hiyo kile chupa kimoja tu anaenda kuharibu watu wengi.
Wewe na wewe sasa unavyojifanya wewe umefunga, tumetoka kule mbio mbio mpaka huku kwa ajili ya huyu dada. Unamtaka huyu dada ili iweje? Si umefungulia wewe?
We, hebu usiniharibie saumu yangu. Mimi nimefunga. Haya, umeona nimekula.
Ujana.
Haya, umeona nimezini.
Mujazini.
Sasa kwa nini unanitengulia saumu yangu?
Lakini kitendo cha wewe kunuia, kudhamiria kabisa unakuja kwa huyu dada na unamtaka huyu dada, ushazini, wewe ushafuturu wewe.
Astaghfirullah.
Umefungulia.
Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu msamehe huyu mjako. Mimi saumu yangu haijatenguliwa hata kidogo, kwa sababu tumefika hapa sijamshika hata mkono.
Umefungulia.
Kumsikiliza ni sawabu tosha kwa Mungu. Sasa wewe kama umemng'ang'ania Mpemba wako na unadhamiria kwamba Mpemba aje hapa, mimi wallahi wa bilahi naenda kuharibu. Naenda kuharibu kwa Abduli na umpati cha Mpemba na naenda kumwambia kukataa.
Subutu.
Naondoka.
Subutu. Subutu.
Sasa wewe ukienda kuharibu huko, mimi nikakosa kichupa cha piwa, baba naenda kuachia kifurushi, naenda kukata gogo naweka mlangoni kwako, alafu namwambia baba mwenye nyumba, wewe ndio unachafua mazingira.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mashehe, tufuturu.
Shehe, samahani kidogo, sawa eh? Mambo ya makati malolo haya. Watu tumechangisha hapa, eh bwana, tumepiga donei. Sawa? Mke wa chumvi nyingi hapa tunamsubiri na yeye alete marikodiko, eh bwana, makati malolo, manjumati, eh bwana, mapiza mazaga, masapta masapta, eh bwana, tusubiri. Kwenda subira. Subira ndo kila kitu.
Alafu shehe, hivyo vitu haviruhusiwi katika Uislamu. Hebu ona umevaa sikioni eleni, umevaa macheni shingoni. Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Haifai kwa Muislamu kuvaa vitu vya ajabu. Hebu toa bwana, nini umekuwa kama baladhuli?
Baridi imeisha hiyo.
Mambo ya kina Zuchu hayo.
Ah, wewe baba unatafuta msala wewe.
Minya, vunga. Takelazi baba. Vunga. Oi, oi, vunga. We, marhaba, swadida.
Ah, mashehe. Asalamu alaykum, asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Ah. Mbona sielewi sasa hapa? Yaani futari naona sahani nyingi zimekaa sehemu moja. Mke wangu, hebu njoo kwanza. Jamani, msianze kula nakuja, msianze kula kwanza. Nakuja. Njoo mke wangu. Njoo. Mbona futari hujaandaliwa humu? Eh? Mbona futari hujaniandalia hapa?
Mume wangu, nimekuandalia na wenzako hapo nje.
Yaani futari umepika wewe ukaenda ukaipeleka pale na wenzangu nifuturu na wenzangu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa haya. Wakati nimefika pale naangalia macho yangu, nimeona futari zote, sahani zote za futari nimeziona. Sahani inayohusika na nyumba hii, yani chumba hiki. Pale ndo ipi?
Ile ambayo ina spaghetti, ina mandazi na ina kuku. Ndio serikali yetu sisi hapa.
Yaani futari yetu sisi ina kuku, alafu futari za watu wengine za changa changa pale tufuturu kwa pamoja hazina kuku. Na wewe kaeka pale pale. Wewe unajitambua wewe?
Tunakula na wenzako mume wangu.
Nini na wenzangu mimi nimezaliwa nao wale? Aha.
Wewe bwana.
Ah, sasa piga nini?
Wewe oya, mimi namdunda huyo.
Baba sio kati ya kifurushi.
Namuua.
Sio kati ya kifurushi cha jero.
Ah, wewe.
Sheikh Chumvi.
Sio kati ya kifurushi cha jero.
Hebu achia. Hebu achia. Hebu achia, achia kuku.
Wasilengo kitu kimoja, sio? Yaani mimi mke wangu kapika tambi na kuku, kamkaanga vizuri kabisa. Alafu kasema kwamba kaeka sausage katika kuku. Alafu mnoya nyinyi mnaweka tambi zenu na mikate shilingi 500 500, tambi hapo hiyo za kupima hizo kilo 400 najua bei yake. Hiyo mikate ni jelo. Yaani kwamba tambi nzima sahani nzima hiyo ni 900. Lakini ukikichukua kidude hiki peke yake zinanunua sahani 4 za tambi. Hizo mziweka hapo. Sawa? Sishei na mtu. Sishei na mtu. Umeelewa? Tambi na kuku naenda kufutulia ndani masela. Imani hiyo mimi kwangu haipo. Kwenye kula mimi nakuwaga mkavu na roho ngumu. Kama Idi Amini baba, wajinga nyinyi. Mnatulia hapo mnasubiri nyinyi, mnatulia mnasubiri kuku. Ah. Shehe, jiongeze. I when I'm talking about follow me, understand? Imani nao ya kufunga lakini sio kwenye kula. Nimesota kutoka asubuhi mpaka muda huu nimekaza. Acha nijipoze na kipaja cha kuku. Let's go. Mke wangu, unaachaje kuku katika umati kama ule? Ah, unanikwaza sana.
Mume wangu, nimekuwekea ukafuturu na wenzako. Haya, umeingia nao huku ndani, mimi naendaje kufuturu na wanawake wenzangu kule nje?
Haina haja. Wale sio kama ndo waliokuoa au sio wake wenzako wale. Mimi ndo nimekuoa, mimi ndo mumeo. Unataka unisikize mimi, sawa? Kaa chini tufuturu.
Mume wangu Ramadhani.
Mtu. Ramadhani kitu gani?
Kaondoka na huyo.
Kila kijana huwa ana uelewa wake. Alafu huyu kijana akili zake hazina akili. Hajui kama sisi tunafata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Eh? Nimesikia. Mimi sina akili. Unanisengenya. Shehe, unanisengenya pamoja na wenzako. Mwezi wa Ramadhani.
Ya Allah, Allah, subhanallah, ya Rabbi, nasenganywa mimi, nazibwa. Ah, kiza kuku wangu inshallah. Mungu hukumu unachojua wewe, hukumu unapojua wewe Mungu, mimi sikufundishi. Ila wewe mwenyewe hukumu. Mtu kuku wako unasema unasemwa kuku wako. Ah, binadamu hii wabaya sana. Kuku sirudishi. Niko ndani na futuru.
Huyu mchoyo, huyu ana choyo, ana hila, ana roho mbaya, ana choyo huyu. We, shika adabu yako. Shika adabu yako tena, ishikilie iweke mfukoni kabisa. Shika adabu yako. Hada, jamani, kila mtu hapa anakula alichochangia. Watu tumetoa hela zetu, tumechangisha. Wewe bwana, kila mtu achukue chake.
Ah, sasa naona na wewe unaamua kuchukua chakula chako, si ndio?
Ngoma draw.
Sawa, msijali mashehe wangu. Mimi iftari yangu hii tutashia hii hii ndogo.
We imani hiyo. Hiyo ustazi ni imani. Haki ya Mungu.
Iki shebu, acha kutufariji bwana.
Ah, hii ni iftari ndogo lakini kwa macho, ila Mwenyezi Mungu ataifanya kuwa ni iftari kubwa pindi itakapofika katika matumbo yetu. Kwa hiyo tufuturu hiki kidogo na ninaamini tutarizika.
Kweni na hila na nyie watoto wa kiume mnakulaje nguvu ya mwanaume mwenzenu?
Wewe tulia. Wewe kama uchukue futari yako kula. Bwana tulia bwana.
Ah.
Ha.
Kuku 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 kuku.
He?